Ni Justin L. Lendatai Sirai Molel, ndiye diwani wa kata ya Bwawani kwa sasa.
Ndio.
Nikizungumzia ishu ya fedha za Mungushi. Kwanza ni kabla ya yote niwashukuru sana wananchi wa Mungushi kwa kuwa na moyo wa kujitolea na kuchanga fedha kwa ajili ya barabara, maana sio maeneo mengine yote, sio maeneo mengi, hata vitongoji vingine sio rahisi wakuta wanafanya kazi kama hiyo, kwamba wanachanga fedha zao kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri waliyefanya. Ni kweli niwaaminishe tu wale wananchi kwamba fedha zao zipo, japo wao wanaweza wakawa wamekata tamaa kwamba hazipo, maana ni fedha ambazo zilikuwepo, inawezekana nimezikuta na mimi zilikuwa kwenye akaunti tu. Sasa baadaye waliponieleza, tukaanza utaratibu wa kuzifuatilia. Nimewachukua viongozi wa kijiji, akiwepo mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake. Tumekwenda mpaka kwa DC wetu Emanuela Kaganda. Ninawashukuru na wao pia wametupa ushirikiano mzuri sana juu ya hizo fedha. Tumefuatilia. Tatizo lililokuwa limejitokeza pale ni kwamba halmashauri yetu siku za mwanzo ilikuwa na mitambo ya kutengenezea barabara na magari na kila kitu, lakini kwa hapa katikati zimeharibika. Sasa zile fedha milioni 12 ukazichukulia tu kwamba ndio zikafanya kazi ya barabara, kwa wale wanaojua tumekaa na mainjinia wa barabara, kwa kweli ni fedha ambazo hazitatengeneza, yani unaweza ikaishia kukodisha mtambo miwili mitatu basi.
Naam.
Na hasa ukizingatia mitambo ile inalipwa kwa masaa. Kwa hiyo ikakaa siku moja, siku mbili, siku tatu, hiyo hela ni hela kidogo sana. Sasa tukawa tumependekeza sana kwamba tupate mitambo ambayo haitatugharimu, ili sisi fedha zetu zitumike kwa ajili ya kuweka mafuta, labda kama kuna posho kidogo kwa ajili ya wale wanaendesha, wale maopereta wa mitambo na yale magari yatakayoleta vifusi. Tukaona ni vyema tufanye hivyo. Tukachukua hatua ya kwenda kwa mkuu wetu wa wilaya. Niwashukuru kwa sababu ametupa ushirikiano yeye na Dasi, katibu tawala wa kwetu. Tumekaa, tumefuatilia, tumeona hela kweli zinaonekana zipo, lakini sasa gharama ni kubwa. Basi mkuu wa wilaya akampa Dasi kazi ya kushirikiana na sisi kwa ajili ya hilo. Dasi amechukua hatua ya kutuombea mitambo katika halmashauri zingine, hususan halmashauri ya Meru na Arusha DC na maeneo ya Olmotoji, mamlaka ya misitu, na tayari mipango ile imefanyika na ikaonekana kwamba inapatikana. Lakini baadaye ikatokea ushauri wa kitaalamu kwamba wakileta sasa greda kwa muda ule tuliyekuwa tumeenda, mvua zikiwa zinanyesha, yawezekana vifusi vitakavyowekwa inawezekana vikasombwa, inawezekana magreda yakatitia kwa ajili ya mafuriko na mvua nyingi iliyokuwepo. Basi wakawa wametushauri ushauri mzuri kwamba tusubiri kidogo ili hii mvua zitulie, tuhakikishe kwamba zimetulia na kazi hizi zitafanyika. Katibu tawala mwenyewe ameahidi kwamba na mimi nitakuwa miongoni mwa watu wa kufuatilia na kuona kwamba kazi hii imefanyika kwa usahihi. Baada ya hapo nikawaambia sasa, kwa sababu hao wananchi hawaniamini, nikiwaambia fedha zipo wala hawatawaamini viongozi wao wengine, ni vyema basi katibu tawala ukaja ukasema nao. Baadaye katibu tawala akamtuma katibu tarafa, katibu tarafa amekuja kwenye serikali ya kijiji, amezungumza nao na amewaeleza kwamba kuliko kuja kutupa fedha kwa kufanya kazi ambayo inaweza kuharibiwa na mvua kwa dakika zile, ni vyema tuvute subira ili kwa kweli ikiwezekana mvua itulie kidogo tuanze kazi hii. Na wao wamekubali.
Naam.
Serikali ya kijiji ikawa imesema tumekubali, kwa hiyo watawapelekea wananchi. Tunasubiri mvua itulie kidogo. Kwa hiyo wakati wowote tutaangalia, jana na juzi na leo kuna dalili dalili tunaangalia, ikishatulia basi tutajaribu kufuatilia basi ile mitambo tena na kazi hiyo ianze mara moja.
Pengine Mheshimiwa Diwani, umesema kwamba fedha hizo ni kidogo sana, haziwezi kutosheleza. Sasa mnafanyaje sasa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna watu ambao watahusika pia mtawalipa, na fedha hizo ni wanasema sijui milioni 12. Pengine mnafanyaje ili kuongeza fedha hizo hasa? Mmepata namna ya kuongeza fedha hizo ili basi mfanikiwe kwa lile lengo ambalo mmelenga la kutengeneza barabara?
Kwanza, jambo la kwanza ni kutafuta hiyo mitambo ambayo itakuwa hailipiwi, labda gharama ili fedha zile ziweze kuishia kwenye mafuta na kuwalipa maopereta tu.
Sawa.
Mimi nadhani tukifanya hivyo inaweza ikafanyika kazi kubwa kuliko kwenda kukodi yale mitambo yote mpaka na malori. Kwa hiyo tukifanya hivyo inawezekana, lakini pia nia yangu kwa jinsi ninavyowaamini wananchi wa Mungushi, yawezekana vile vifaa vikisha vile ile mitambo yote ikishawepo kwenye site, Ninajua wanaweza wakashawishika kuona kwamba tutafanya 1 2 3 na mafuta yakaongezeka na ile shughuli ikaongezeka. Ndio.
Asante. Unawaambieje sasa wale ambao wamekuwa wakijua kabisa kwamba fedha zao zimeliwa na wamekaa kwa muda mrefu bila fedha hizo kufanyiwa kazi?
Ni waombe radhi kwamba kweli fedha zimechelewa, lakini kikubwa waiamini serikali yao, watuamini na sisi viongozi wao kwamba kwa kweli tunafuatilia na tunafanya. Kwa hiyo wavuta subira, baada ya mvua kutulia, ninaamini yawezekana ndani ya mwezi huu wa 6 au wa 7 hiyo shughuli yote inaweza ikafanyika na ikawa sawa sawa.
Naam. Asante sana mheshimiwa. Pengine unazungumziaje ishu ya umeme kwenye eneo lako, kama unavyojua kwamba wananchi wako walienda mpaka TANESCO kuzungumza na meneja wa TANESCO na kupewa ahadi ya mwezi wa 8. Kwa nafasi yako ya mheshimiwa diwani, najua kwamba hata na wewe hujalala, umekuwa ukipambania kuhusiana na umeme ili basi vitongoji hivyo viweze kupata. Unazungumziaje swala hilo?
Ninakumbuka kwamba tarehe 2 nilikuwepo TANESCO, tumefanya kikao kikubwa sana na meneja wa TANESCO. Kwanza nimshukuru pia meneja wa TANESCO, ni muungwana, ni mtu ambaye ni msikivu na anasikiliza na anatusaidia kwa kweli.
Naam.
Mimi binafsi kama diwani naweza nikasema ni miongoni mwa madiwani ambaye kwa kweli nimefanikiwa kupitia viongozi walioko TANESCO. Nina vitongoji kama ni vichache, ni muda mfupi huu, lakini nina vitongoji karibia 4 vimeshawekwa umeme. Kwa kipindi changu hapo Galilaya umeme umewekwa, lakini pia Mwandeti pamewekwa umeme, kuna kitongoji cha Mji Mwema pale Urangini pamewekwa umeme, lakini kuna kitongoji cha Majengo pia imewekwa umeme, lakini sasa tayari pia tumemwaga nguzo eneo la Nyamagana, kijiji cha Temia Simba. Lakini pia maeneo hayo ya Burka ambayo wanasemea, nilikwenda siku kwa ajili ya kwenda kupambana kuona kwamba ni jinsi gani tutafanikiwa.
Naam.
Burka tayari wameshapima. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika ni kutafuta budget na fedha na kutafuta fedha zile ili basi waweze kufanyiwa shughuli zile. Sasa baada ya kupima ndio wanajua kwamba fedha kiasi gani zinatoshelezea pale. Kwa hiyo kama wameandamana sawa, mimi silaumu kuandamana, maana ni haki yao waandamane sawa, lakini kazi zinafanyika za nguvu. Ukizingatia leo kijiji kile ina vitongoji vitatu, na kwenye vitongoji vitatu ni kitongoji kimoja tu ndio hakijapata umeme, lakini kuna vitongoji, kuna vijiji vingine vyenye vijiji 6, inawezekana kuna vitongoji vitatu havijapata umeme. Kwa hiyo wao ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuliko vijiji vingine.
Naam.
Na serikali watu wote ni wako. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba kila kitongoji kitapata. Na ishu kubwa iliyokuwepo serikalini wanasema kwamba baada ya bunge kuvunjwa kumaliza kikao chake mwezi wa 7, basi ndio mradi wa vitongoji utaanza. Kwa hiyo mradi wa vitongoji utaanza, maana mradi uliokuwepo mwanzo ulikuwa ni wa kufikisha kila kijiji umeme. Kwa mfano nilikuwa na kijiji kimoja cha Kigongoni ambayo ilikuwa hakijafikiwa na umeme, lakini tayari imefikiwa, japo sio vitongoji vyote, lakini tayari imefikiwa. Kitu ambacho ndio maana nilikuwa nasema mimi nawashukuru watu wa TANESCO, viongozi walioko pale wamenisaidia, maana vijiji vyangu vyote sasa hivi vina umeme, hata kama sio vitongoji vyote, lakini vijiji vyote vimeshafikiwa na umeme sasa. Kazi iliyobaki ni kusambaza kwenye vitongoji ambavyo bado. Kwa hiyo shughuli zinaendelea. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba waendelee kuwa na imani, waamini serikali yao ikiongozwa na Mama Samia, wamwamini pia na mbunge wao na diwani wao na viongozi wengine wa vijiji, kwa sababu kazi zinafanyika. Na ndio maana tumelichukua hatua kwamba sasa wapate. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia. Ukichukulia mfano kuandamana kwao, nadhani ni kabla ni baada ya tarehe 2 3, lakini mimi tarehe 2 nilikuwa TANESCO na manager wa TANESCO, tumefanya kikao kikubwa.
Naam.
Tarehe 3 amekuja maeneo yetu, amepita maeneo mengi, amekagua maeneo mengi, tumerudi ofisini, tumekaa, tumejumuisha, basi akaondoka. Kwa hiyo baada ya tarehe 3 manager kuondoka, nadhani wale walifanya hizo shughuli ya kuandamana kama sio tarehe 5, 6 au 7, kitu kama hicho. Kwa hiyo shughuli zilikuwa zinaendelea kabla wao kuandamana. Mimi nilikuwa ofisini kule na siku zote najaribu kufuatilia kila wakati. Kwa hiyo mimi nadhani shughuli zinaendelea, swala la umeme linaendelea. Mimi miaka yetu sasa hivi ni miaka 4 inakaribia, lakini unaweza kukuta kwamba kuna maeneo mengi tayari yameshafikiwa pia na umeme, na naamini huu mwaka unapoisha tena unaokuja, nadhani inawezekana pia maeneo mengi yatakuwa yamefikiwa, hususan kama kitongoji hicho. Naamini baada ya mwezi wa 7 bunge likimaliza kikao chake, ninajua kuna mambo mengi yatakuwa yamesukumwa pale na shughuli zitaendelea.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba shughuli za umeme pia zinaendelea katika vitongoji.
Sawa, pengine unazungumziaje sasa maji? Mheshimiwa, nimeona wananchi wakitoa maji chini kupitia visima. Maji iliyochimbwa hasa Arumeru hasa kufika kwenye maeneo, haijafika kwenye maeneo hayo ili basi kumtoa mama ndoo kichwani.
Sawa. Mkakati wetu ni kwamba kila kijiji kipate maji na kila kitongoji kipate maji, na ikiwezekana kwenye kitongoji chochote kila baada ya mita 400 basi ingalau kituo kiwepo, na wale wenye uwezo wa kujivutia maji majumbani mwao wajivutie maji. Mkakati tuliokuwa nao kwanza ni kuyaongeza maji. Maji ya Mungushi pale tumeamua kuchimba kisima kikubwa pale, tumepata milioni 322 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata maji, na tumeshachimba kisima na yamepatikana maji. Hatua iliyoko sasa hivi tayari imeanza kuletwa material kwa ajili ya kutengeneza tenki, na baada ya hapo mabomba yatasambazwa katika vitongoji vyote vya kijiji hicho cha Mungushi, na wale pia wenye nguvu ya kuvuta maji majumbani mwao watapata fursa hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba shida nyingine, kulikuwa tuna maji yanayotokea upande wa Kigongoni kuja Temi ya Simba, yale maji yalikuwa ni machache, yalikuwa yanapatikana kwa watu kupeana zamu. Lakini nishukuru sana meneja wa RUWASA na amepambana, tumeyapanua mabomba, tumeweka mabomba makubwa inchi 8 kule juu kuanzia Nduruma kwenda mpaka chanzo kule, na yale mabomba sasa hivi yameleta maji mengi. Kwa hiyo yale maji sasa hivi ukienda Kigongoni na Temi ya Simba upande wa Nyamagana, maji ni mengi, yapo masaa yote, isipokuwa yale maji hayakusambazwa kuwafikia watu wote. Hata leo asubuhi nilikuwa naongea na manager, nilimuona manager, tumezungumza naye na amekiri kwamba na yeye kazi inayofanyika sasa mpaka mwezi wa 12 yawezekana haya maji yatakuwa yamesambazwa kwa maeneo ambayo hayakufikiwa. Kwa hiyo mpango wa maji mengi yanayotokea Kigongoni kuja Temi ya Simba yatakuja, yatavuka pia kuja kwenye kituo cha afya, hususan kwenye kitongoji cha Songa Mbele ambaye hawana maji ya uhakika, na Urangini na maeneo ya Nyamagana vile vile kusambazwa na Lemedea kusambazwa maji katika maeneo haya, na hata Kigongoni pale hawakusambazwa vizuri. Kwa hiyo yatasambazwa maeneo yote, maji yatakwenda, yatatosha kabisa. Yale maji ni mengi, yanawezekana hata yakavuka kutoka Nyamagana mpaka yakafikia kitongoji kingine kilichoko Bwawani kinachoitwa Marvin. Inawezekana kabisa kwa sababu yale maji ni mengi. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba baada ya muda vijiji, vitongoji vyote vinaweza vikapata maji. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuombeana na kuvuta subira wakati serikali yao ikifanya kazi. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia imefanya kazi sana, bunge wetu kafanya kazi, naweza nikasema hata diwani kafanya kazi na viongozi wa vijiji wamefanya kazi. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba kazi zinaendelea, kikubwa tuendelee kuombeana wala sio kulaumiana, maana kazi zinaendelea vizuri.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.